Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Kuna msemo unaosema kwamba if you can't beat them, join them. Iwapo hauwezi ukawashinda, jiunge nao, kwa sababu kupigana nao utakuwa unaharibu wakati wako na utakuwa unaharibu nguvu zako. As we speak, ladies and gentlemen, mbunge wa Mumias East Peter Salasya Kalerwa amepiga magoti kuomba Edwin Sifuna msamaha na akamuomba kwamba waweze kumkubalia ajiunge Linda Mwananchi. Remember, Peter Salasya has been abusing Edwin Sifuna,
Sasa wewe kama kweli wewe mko genuine, why do you want to hold another parallel meeting ati na hii mtu hii yenye imefukuzwa hii ya ODM imefukuzwa pale ndio ambaye ilisainia broad based at in the capacity of SG, na bado anadai kuwa hiyo ndio SG anataka. Mnataka kuhold mkutano mwingine. Is that not intimidating the effort that we did as one meeting? Mbona unataka kuleta contradiction wewe Natembeya? Unajua Natembeya utaenda kuanguka kura ya huko ya governor ya Trans Nzoia.
akisema kwamba Edwin Sifuna hawezi akawa msemaji wa Waluhya,
So now nilikuwa nimetengeneza maneno nikasema sasa sitaki kisirani ya hii mtu hii swara hii ya Nairobi hii Secretary General yenye imefukuzwa hii, nikiambia itoke ilikuwa imekataa. So nikaandika message mzuri nikasema sitaki maneno asubuhi tena. Naona rufuasi rwake rujinga rwenye haruna akili runanitusi, nikarutusi rubloggers rwa villagers, kwa sababu mtu mwenye huyo ni mtu ambaye ni mtu wa madharau, mtu ambaye hata wakati Mumias for example, sisi tuseme Wawanga for example, ambao tuko na Mumias Sugar, wakati Mumias ilikuwa inapigwa vita, mimi nikiwa nikifanya maandamano kama kiongozi peke yangu nilisimama nikipiga kelele. Uliwahi msikia akisema na yeye alikuwa Secretary General wa ODM? Kama alijua ati ya kwamba Waluhya atakuja kuwataka siku moja, mbona kuongea mambo ya Mumias Sugar ambayo imehold the entire Kakamega and part of the Bumula ambayo ndio constituency huko karibu anatoka hapo.
amekuwa akisema kwamba Edwin Sifuna hawezi akamuongoza yeye.
Huyu jamaa mimi simpendi. Aliniambia don't reason like Salasya. Eh? Anaitwa Sifuna. You know, huyu jamaa unajua SG ndiye alikuwa karibu sana na Raila. And I think Sifuna is one of the people that messed up with Raila because he was the SG. When people were bankrolling and lying at Baba, he never came out and told Kenyans that Baba is being misled. Eh? Wao ndio walikuwa wanakula pesa ya Uhuru. Hmm? Wakikula pesa kwa magunia. Eh? Wakakula pesa ya magunia. Alafu unakula pesa ya magunia ya Uhuru ya campaign mpaka wanakosa agent. Sisi tunang'ang'ana huko chini, kumbe wanajua that we are fighting a losing game. Baada ya kwenda kwa broad based, anakuja pale kwa broad based wakusign, wana vijana wanapiga kelele nini nini nini, jamaa anakuja anaambia mimi niko kwa chama na mimi ni SG wa chama, na baba pia kuna watu ambao anaongoza kama SG wa chama cha ODM, tuko pia na position. Kumbe wanataka kuuza blood based. Yeye kwanza ndiye alileta blood based hii Kenya hii.
Kama wewe ni mtumizi mzuri wa mitandao, unaweza ukaeleza kwamba Salasya amekuwa akimtusi Sifuna mchana kutwa, usiku kucha. Sasa wikendi hii kuanzia siku ya Ijumaa, Sifuna amekuwa akikita kambi eneo la Western part of Kenya. Mnaelewa, karibia wiki mbili ambazo zimepita, Sifuna alifanya mkutano mkubwa sana upande wa Trans Nzoia, akaingia Bungoma. Sasa Wikendi hii ya tarehe 9 mwezi huu wa 8 mwaka 2026, Edwin Sifuna akarudi Busia na Kakamega. Kumbuka kwamba hii ni njia moja ya kuweza kuhakikisha kwamba ana consolidate his support base kuniradhi, ili kuja kufanya uamuzi mzuri wa kugombea kiti cha urais, na yeye atakapoingia kwenye meza na viongozi wengine wa upinzani atawaambia, angalia, niko na support base yangu ambayo inanisapoti, ama niko na kikosi changu ambacho kinanisapoti. Sasa Sifuna alipoingia Kakamega, mtazamaji wangu, Jumamosi akakita sehemu zingine kwenye kaunti zingine upande wa Kakamega. Jumapili akaingia Mumias East. Wananchi wengi sana wakamlaki, kitu ambacho kimefanya Peter Salasya kumuomba Sifuna msamaha, kwa sababu mtazamaji wangu, politics is all about interest.
Mheshimiwa Bokamba ako na sisi hapa, niko na seneta wenu Mheshimiwa Boni Khalwale yuko na sisi hapa, niko na seneta wa Vihiga Mheshimiwa Godfrey Osotsi, niko na seneta wa Kisii Mheshimiwa Richard Onyonka, niko na mbunge wa
Na Salasya ameona kwamba hawezi akashindana na ndovu kunya, atapasuka msamba. Kuna msemo wa Kiswahili unaosema hivyo, hauwezi ukashindana na ndovu kunya, utapasuka msamba. Ameona kwamba Sifuna is a wave. Sifuna ni ndovu mkubwa ambayo huwezi ukatikiza.
Mula, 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 ukabila, umasikini, wizi, wizi, Wetangula, Wetangula, Ford Kenya, Ford Kenya, UDA, UDA, Ruto, Ruto, Mudavadi, Mudavadi, Atwoli, Atwoli, ODM, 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 Oburu, Oburu, bloody fucking.
Akishindana na ndovu ambaye ni Sifuna atachoka. Ameamua kumwomba msamaha. Tafadhali mtaniruhusu niwasomee chapisho ambalo Peter Salasya yeye mwenyewe amefanya ama ameweza kuchapisha mitandaoni baada ya Sifuna kulakiwa na umati mkubwa upande wa Mumias East. Mimi mwenyewe personally as Ezra, iwapo unanifuata kwenye mtandao wangu wa Facebook, sijaingia upande wa Twitter, ukipenda X. Baada ya Sifuna kuingia upande wa Mumias, nilienda nikachukua ile video nikatundika upande wa Facebook, nikamtagi Salasya, nikamuuliza utafanya nini Sifuna ameingia nyumbani kwako na amelakiwa na umati mkubwa. Yamepita masaa mawili, Salasya ameomba msamaha. Angalia hapo ameandika hivi: Today's Linda Mwananchi rally at Shianda Market was a welcome demonstration of political tolerance and maturity. I'm pleased that no one attacked me, nor was anyone given opportunity to use the microphone to make the usual personal remarks or label me a psychiatric patient. I was also encouraged by Governor George Natembeya's invitation for me to join the Linda Mwananchi team and take up the number 7 position. I appreciate the gesture and take it in good faith. In the spirit of unity, I therefore call for a ceasefire and give Senator Edwin Sifuna the green light to pursue his political ambitions, whether for the presidency or any other position he may aspire to. I will equally be reaching out to the Linda Mwananchi team for a handshake because despite our political differences, we remain one team with a common interest, Team One Term. Let us embrace dialogue, respect, and political tolerance as we move forward. Nimeenda mpaka nimeconfirm huu ni ukurasa wa Peter Salasya ambao uko verified kama ukurasa wangu wa Facebook ambao uko verified Eagle Ezra. Anasema kwamba mkutano wa Linda Mwananchi upande wa Shianda ulikuwa ni njia moja ya kuonyesha kwamba siasa zimekomaa, na ameeleza kwamba ameweza kujivunia na amefurahia kwamba hakuna mtu ambaye aliweza kumshambulia na hakuna mtu ambaye aliweza kupewa nafasi kutumia kipasa sauti kumtusi. Na akaeleza kwamba alikuwa amepewa mwaliko na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya kujiunga na Linda Mwananchi ili kuwapea support kwenye azma ya kuwania kiti cha urais. Na akasema kwamba kwa njia ya umoja ameomba vita kati yake na Sifuna viishe. I therefore call for a ceasefire and give Senator Edwin Sifuna the green light to pursue his political ambition. Yaani ameomba vita viishe, lakini sasa mimi nashangaa Bwana Peter Salasya, Sifuna has not been attacking you. You are the one who has been calling Sifuna names.
Watu walikuwa na hype hiyo vitu ya Sifuna. Kwa miezi 2 kama hatulali. Bungoma, Trans Nzoia. Sasa si imeisha, si imepita. Mlikuwa mnafanya kama sijui dunia itasimama, ilisimama. Ati sisi ndio Sifuna. Ojako anasema ati mtu akisimama mbele atakufa. Lakini kweli mliona gari ili roll na hata tujajua watu wako aje, na I'm sure hata wengine walikufa. Venye tu ule kule Kisii watu walikufa huko Kisii, na venye watu walikufa pale, mtu alikufa pale Vihiga. Sasa walikuwa wanasema ati oh? Sasa ati sasa party inakuja, party gani? Nataka niambie mtu anaitwa Natembeya. Eugene, unadharau Eugene. Unadharau Eugene kama unamwona kama takataka. Lakini Eugene ndiye atakupeleka wewe nyumbani kama 2027. Kwa hiyo chama utaenda nyumbani. Kuna pale Nakhumicha, kuna pale Chris Wamalwa, kuna Bisau na kuna Alan Chesang. Wacha wewe ukuje na hiyo tawe yako hiyo. Alafu Eugene achukue Wabukusu wake ambao wanaheshimu yeye. Na waambie wewe ni mtura na wewe hauna heshima kwa Wabukusu ambao wako pale. You will go home. Jack Wamboka ambaye Eugene alisaidia mimi na wewe. Hatukuwa hata ulikuwa kama mimi mwenye huko una nyumba na mimi pia kama wewe huko na nyumba. Eugene akatusaidia, akakupatia magari, akavenya alisaidia mimi. Na akakupatia mapesa mingi hata kuliko mimi. Saa hii unamuona kama takataka. Sasa hiyo wevu yenu hiyo ya Linda Mwananchi si imepita? Mlikuwa mnafikiria hata sasa kura ndio itapigwa kesho. Imepigwa. Nyinyi mkwe na kwa United Opposition senior most leader saa hii ni Eugene Wamalwa. Mupende msipende.
Na tu sitaunga mambo yenu hiyo ya Linda Mwananchi. Ati mnasema Linda Mwananchi. Linda Mwananchi ni confused ODM ambao wanakuja kutusumbua sisi kwa United Opposition.
You are the one who has been attacking Sifuna. Lakini unaona hapa yeye amesema kwamba kuanzia leo amempea Edwin Sifuna nafasi na mkono aweze kuomba kiti ambacho anataka, iwe kiti cha urais, iwe kiti chochote. Hii ndio siasa, mtazamaji wangu, ambayo imekomaa, maturity politics. Sio ile siasa ya kutusiana, mtazamaji wangu, sio ile siasa ambayo unapata kwamba akina Atwoli wanaambia Sifuna kwamba hauna pesa, sijui za kufanya nini, sijui za kupiga politics, sijui wacha nikwambie hivi mtazamaji wangu, Wakenya wameamua it is one term na wameamua it is Sifuna. Sasa ukianza kumtusi they will hate you. Why do you think Salasya ameamua kuomba msamaha Sifuna na ameomba Sifuna kwamba waweze kuungana pamoja? Kwa sababu amesema kwamba I will equally be reaching out to Linda Mwananchi team for a handshake because despite our political differences we remain one team with common interest. Team one term. Unaona yeye amesema kwamba atamtafuta Sifuna waweze kusalimiana, wasameane. Lakini mimi ninashangaa Salasya bwana, ndugu yangu, you are my brother. Salasya amenishinda tu miaka kidogo because I'm heading 30 next month. Next month I'm heading 30 mwezi wa Septemba tarehe 3. Na Salasya kama amenishinda miaka mingi kabisa ni 6 kama si 7. Sasa ndugu yangu Salasya, hakuna haja uendelee kupiga Sifuna vita kwa sababu umeona Western part of Kenya imeungana pamoja. Sasa hivi Sifuna ndio kusema pale. Iwapo ataenda kupinga Sifuna, trust me, Salasya ataenda nyumbani. Kumbuka kwamba Salasya has been attacking Sifuna since George Natembeya ahame kutoka kwa chama cha DAPK chake Eugene Wamalwa akaingia Linda Mwananchi. Kumbuka kwamba Natembeya alikuwa deputy party leader wa chama cha Eugene Wamalwa cha DAPK, lakini Natembeya alikuwa na wazo kwamba Eugene Wamalwa ashuke kuwa party leader, ampe Sifuna hicho chama aendeshe, lakini Wamalwa akakataa, kitu ambacho kilifanya George Natembeya akasema kwamba ndugu yangu Edwin Sifuna, hii ni nyota yake imeanza kung'aa, wacha nimuunge mkono. Akahama kutoka kwa chama cha DAPK akaingia Linda Mwananchi, kitu ambacho kulingana na mimi ninashuku kwamba Eugene Wamalwa is the one who has been using Peter Salasya to attack Edwin Sifuna and George Natembeya, because the time George Natembeya aliweza kuhama kutoka DAPK ndio mwanzo wa Peter Salasya kuanza kumtusi Edwin Sifuna na George Natembeya. Lakini unaona politics is all about interest. Sifuna ameingia kwenye eneo bunge lake Salasya, wananchi wengi wamemlaki. Na kama unajua, Sifuna amesema kwamba Linda Mwananchi itaweka wagombea wa viti mbalimbali kuanzia presidency mpaka MCA kila kona ya taifa letu la Kenya. Sasa Mheshimiwa Salasya ameona kwamba asipojiunga na Sifuna basi cheo chake kitaenda nyumbani cha ubunge. Sasa hivi as we speak, Edwin Sifuna yeye ndio kusema Western part of Kenya. Kama hawaamini, subiri uchaguzi ujao. Kwa hivyo sababu kubwa ambayo imeweza kumfanya Salasya kujiingiza ama kuingia kwenye Linda Mwananchi ni kwa sababu namba moja, ameona kwamba Sifuna ameweza kutake over Western part of Kenya. For the first time, Luhyas have united behind one person, Sifuna. Hii ni habari mbaya kwake Atwoli, hii ni habari mbaya kwake Wetangula, hii ni habari mbaya kwake Mudavadi na wengine ambao wanampinga Sifuna. Have been telling you this.
Sifuna's popularity itaenda kupita na viongozi wengi sana. Sifuna's fame in western part of Kenya itaenda kupita na viongozi wengi sana. And the time will vindicate me. Tayari umeona Salasya ameamua kuingia. Hataki kupoteza cheo. I've been telling you this. Politics is all about interest. Hata akina ma-DVD, akina Wetangula, akina Atwoli wanapoteza muda. Wamekuwa wakitusi Sifuna eti kwamba hana pesa. Mnaona jinsi ambavyo wananchi wamekuwa wakitoa bwana pesa. Na DJ wa Sifuna bwana anajua kazi. Akifika kwa wananchi anawawekea ule wimbo, toa ndugu, toa dada, kile ulicho nacho, Mungu anakuona mpaka ni mwako. Toa ndugu, toa dada, kile ulicho nacho, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Kwa hivyo mimi ninaona kwamba haya ndio yamefanya Salasya amekimbia mbio na ameingia timu yake Sifuna. Unaweza ukaambia nini wale ambao wanampinga Sifuna? May God bless you. Santeni sana.